بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Katika siku hii ya Ijumaa tunajua katika mambo yaliyosuniwa na kusisitizwa na kutajwa fadhila zake ni as-salatu ala nabii, kumsalia mtume. Na mtume akasema akthiru as-salatu alayya, kithirisheni jambo la kunisalia mimi katika siku hii ya Ijumaa, kwa sababu sala zote zinadhihirishwa kwa mtume wa Allah, na atakayemsalia mtume mara moja Allah hummiminia na kumlipa ujira mara 10 yake. Sasa miongoni mwa adabu za kumsalia mtume, wa hasatan adabu kitabi alhadith kama nassa ulama almustalah, miongoni pia mwa adabu za hadithi kuandika kwake kama alivyotaja hilo wanavyoni hadithi, alla yarmuza ila hadhihi aljumla biharfi sad, kwamba mtu asiashirie kwa sentensi hii sallallahu alayhi wasallam akaandika sadi, au kwa Kiswahili mtu akaandika SA, au baadhi yao akaandika SAW au SWA akikusudia sallallahu alayhi wasallam au subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika la yu'tabar anha bin-na't mithlu sad lam ain mim, na pia vile vile hapazingatiwi kwa kule kumsifu mtume kwa mfano matamko ya vifupi ukaandika herufi tu. Wala raiba anna ar-rumza au an-na'tu yafutu al-insan ajru as-salati ala an-nabi, na wala hakuna shaka kwamba mtu huwa kuna mpito ule ujira wa kumsalia mtume idha katabaha, atapoandika katika hali hiyo. Fa innahu idha katabaha thumma qaraa al-kitaba min ba'dihi wa tala al-qari'u hadhihi al-jumla sara lilkitabi al-awwal nailu thawabu man qara'aha, kwa sababu yeye atapoandika na mtu akaisoma baada yake, yule msomaji anapata ujira na hichi kitabu kinakuwa kinapata baraka. Haya ni maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kadhalika mfano maneno hayo ameyataja Sheikh Ibn Baz akasema ni jambo la haram, haifai kuandika vifupi katika majina ya kisheria. Kwa hiyo mtu awe makini katika mlango huu kuandika vitu ambavyo ndani yake kuna yani ibada ya kisheria, akaandika kwa ufupi. Unamkuta mtu andika SA au mwingine akitoa salamu andika A W W, kitu gani? Mbona mambo mengine anaandika kwa urefu, haya mambo kupata thawabu anaandika kwa ufupi. Kwa hiyo ni makosa na ni jambo ambalo linatakana mtu kujiepusha nalo. Hii ni tanbihi muhimu kuwazindua baadhi ya ndugu ambao wameghafilika katika hili. Nasallallahu as-salamata wal-afia.